Okay, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Arusha, karibu sana. This is The Adventure inayokuja hapa IAA TV. Na leo The Adventure tupo mahali ambapo wanapaita The Nature Paradise of Arusha. Nazungumzia Meru Forest, eneo ambalo lina msitu wa kipekee wenye vivutio vya kipekee kabisa. Tutapiga story na muhifadhi wa utalii wa eneo hili, lakini pia tutapiga story na mwongoza watalii ambaye atatuongoza mpaka kule kwenye waterfalls za Napuru, tukajionee mengi mazuri yanayopatikana mahali hapa. Jina langu ni Anet Msemo and this is The Adventure. Niko na mwenyeji wangu ambaye ni afisa utalii wa eneo hili la shamba la miti hapa Mlima Meru. Atajitambulisha kwa majina yake na kukukaribisha wewe kama mtalii kuja kutembelea eneo hili na kuona mazuri yanayopatikana katika eneo hili. Habari ya uzima wako?
Salama kabisa.
Kwa majina yako watazamaji wa IAA TV wakufahamu.
Kwa jina naitwa Masanja Juma, afisa utalii wa hifadhi ya msitu wa Meru.
Na labda unaweza ukatuambia watazamaji wa IAA TV kwamba upekee wa msitu huu na kulinganisha na misitu mingine hapa jijini Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Msitu huu kwa maana ya shamba la miti Meru au Meru Usa Forest Plantation ni hifadhi ya msitu wa kupandwa ambao uko chini ya usimamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS, ambayo ni moja ya taasisi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio. Ndio.
Kihistoria msitu huu zamani ulikuwa unaitwa msitu wa hifadhi wa Meru ambao ulikuwa na ukubwa wa hekta 26,000. Lakini baadaye kwenye miaka 2005 msitu ukagawanywa, eneo kubwa likaenda kuwa Arusha National Park kwa maana ya mlima wenyewe na hifadhi ya Arusha. Kwa hiyo iko chini ya TANAPA. Kwa hiyo sisi tukabakiwa na eneo la msitu wenye ukubwa wa hekta 8,170. Katika hizo hekta kuna hekta 6,550 ambayo ni eneo la msitu wa kupandwa, lakini hekta 1,620 ni msitu wa asili. Kwa hiyo ndani ya msitu wetu uko kando kando ya mlima Meru na kijiografia uko katika mkoa wa Arusha, pembezoni tu kidogo wa mkoa wa Arusha, kwa maana kutoka mfano Clock Tower kufika eneo hili ni wastani wa kilomita 7 mpaka 8 unakuwa umefika katika hifadhi hii. Upekee wa hifadhi yetu kwamba tunasimamia usimamizi wa rasilimali misitu na nyuki na shughuli za utalii ikolojia. Kwa maana hifadhi imeanzishwa kwa ajili ya kutunza uoto wa asili, lakini kimazingira kutunza ikolojia iliyoko ndani ya hifadhi yenyewe, kutunza ardhi yenyewe pamoja na vyanzo vya maji. Sasa utunzwaji mzuri ukapelekea kuwepo kwa shughuli za utalii ikolojia. Kwa maana tukiangalia ikolojia yenyewe ya viumbe, mimea pamoja na wanyama, lakini pamoja na uwanda au landscape ambayo iko ndani ya hifadhi, ikawa ni ya upekee kwa kufanya sasa kuna vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi. Vivutio ambavyo vinapatikana vinahusisha maporomoko ya maji ya Napuru ambayo yana urefu wa mita 78 kwa maana ya kutoka juu kushuka chini. Vivutio vingine tuna mlima Sambasha ambao nao ni wa pekee sana kwa maana ya uwanda wenyewe, muonekano ukiwa ya yale mazingira, kwa maana ya pale kuna kama kreta, lakini pia ndo hotspot ya masuala ya kujifunza masuala ya ndege. Lakini pia ukiwa pale unaweza kuona mji wa Arusha na muonekano wa vijiji vinavyozunguka mji wa Arusha. Vivutio vingine tuna aina mbalimbali za ndege kwa maana spishi mbalimbali. Tuna spishi zaidi ya 300 za ndege zinazopatikana ndani ya hifadhi yetu. Tuna wanyama wadogo wadogo, tuna hawa digidigi, tuna mbega, tuna nyani ambao wanapatikana kwa wingi katika maeneo tofauti ndani ya hifadhi. Lakini hiyo sasa ikapelekea kutengeneza activity mbalimbali au shughuli za kiutalii, kwamba mgeni akija hapa afanye nini. Kwa maana shughuli zinazofanyika, shughuli kubwa inayofanyika ni hiking ya kwenda maporomoko ya Napuru. Ni wastani ukiwa katika eneo hili ambalo tupo katika ofisi, kufika maporomoko ya maji ni kilomita 1.2, kwenda na kurudi kilomita 2, kilomita 2.4, kwa maana yako tu karibu. Unafanya hiking ya kama lisali moja mpaka lisaa na nusu hivi kwenda na kurudi. Lakini wengine huwa anakuja eneo hili kwa ajili ya kufanya camping, kulala, wengine wanalala katika mahema, wengine wanaenda kulala kwa mwekezaji ametengeneza zile tented campsite. Shughuli zingine wanakuja wengine kufanya picnic. Kuna shughuli kwa mwekezaji ambapo huwa anafanya masuala ya ziplining, swala ya quad biking, pikipiki zile za tairi 4. Kuna gofu, masuala ya michezo ya gofu, kuna archery au mishale, target za mishale na paintball target zile za bunduki. Kwa maana sasa kuna shughuli nyingi ambazo mgeni akija ataweza kufanya katika eneo hili. Na kingine cha kuongezea tu, wengi wamezoea utalii wa wanyama, kwa maana wanaenda kwenye hifadhi hizi za taifa au hifadhi ambazo ziko chini ya usimamizi wa TAWA kuona wanyama, kwa maana wanakuwa kwenye magari huku wakiangalia hao wanyama na kuchukua picha. Lakini utalii wetu kidogo ni tofauti, kwa maana utalii wa kiikolojia, kwamba maeneo yetu mengi hayana wanyama wakali. Kwa hiyo mgeni mwenyewe anajihusisha mwenyewe kufanya utalii, kwa maana ya kwamba anakuwa anatembea ndani ya hifadhi katika kuangalia ile ikolojia ndani inayopatikana ndani ya hifadhi. Kwa maana kama ni kumjifunza ndege, anamjifunza kwa kumuona kwa ukaribu na kujua anaishije katika mazingira yapi, anakula nini, anapatikana katika ikolojia ipi, lakini kujifunza masuala ya mimea na viumbe vyote vinavyopatikana ndani ya hifadhi zetu za misitu. Kwa hiyo inampa mgeni kujiengage yeye moja kwa moja kwa kuhusisha mwili wake pia, kwa maana anakuwa pia anafanya mazoezi.
Mazoezi, okay.
Yes.
Na fursa labda zinazopatikana na eneo hili, nimeona kuna wakazi ambao wanakaa karibu na eneo la msitu huu, wamefaidika nini hasa na eneo hili?
Kuna fursa nyingi zinapatikana ndani ya hifadhi yetu, kwa maana tukiangalia upande wa jamii ambayo inazunguka hifadhi, lakini pia kwa fursa za kiuwekezaji ndani ya hifadhi. Katika fursa za kiuwekezaji bado tuna maeneo ambayo mwekezaji anaweza kuja kuangalia kwa maana ya kuwekeza katika masuala ya accommodation au malazi, kwa maana ya kujenga ecology, tented campsite, cabin, tree house, lakini pia masuala ya uwekezaji wa zipline. Tuna mabonde au makorongo ambayo yanaweza kuwekezwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwekezaji wa recreation kwa maana ya shughuli za burudani, masuala ya restaurant, curio shop na masuala ya sehemu za watu kupata kama kahawa na vinywaji. Lakini pia concession, uwekezaji wa muda mrefu. Tukija kuangalia upande wa jamii, fursa ambazo zinapatikana, uwepo wa shughuli hizi za kiutalii zinazofanyika zimepelekea manufaa ya moja kwa moja kwa wakazi wanaozunguka eneo hili. Kwa maana wengine wanajihusisha na shughuli za usafirishaji, kuna bodaboda, watu wa taxi, haisi wanaleta wageni na kutoa wageni eneo hili na kuwashusha mjini. Kuna wakazi wanalima hizi mboga mboga, kwa maana mwekezaji ananunua kwao matunda wanauzia wageni.
Ndio.
Lakini pia ndani ya jamii kwenyewe kuna maeneo watalii wanaenda kufanya shughuli za kiutalii wa kitamaduni, kwa maana ya kuangalia namna wanavyoishi, nyumba zao wanazojenga, kwa maana ya hizi Masai Boma. Lakini utalii wa kahawa ambao unapatikana ndani ya jamii yenyewe na vyakula wanavyokula.
Na mwisho labda niseme kwenye swala la usalama, umeniambia hapo mwanzo kwamba hapa mara nyingi hawatumii watalii, wakija hawatembelei na magari yao, wanakuwa mara nyingi wapo kwa miguu, na sawa hakuna wanyama wakali, lakini kwa wanyama labda wadogo, labda nyoka, maana tuko msituni, labda nyoka au yaani unamhakikishia mtalii usalama kwa kiasi gani?
Kwa upande wa usalama, eneo letu ni salama zaidi, kwa maana ya hapo unavyoona tuko katika mazingira ambayo yamehifadhiwa vizuri, lakini kwa kushirikiana na jamii yenyewe. Kwa maana jamii yenyewe na mchango mkubwa wa kuhakikisha usalama kwa wageni, na sisi kama wahifadhi katika eneo hili unaloona kuna askari ambao wanafanya ulinzi wa kuhakikisha usalama wa eneo hili unakuwa vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie wageni wa nje na watalii wa ndani kwamba eneo hili kwa usalama wake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna wale wageni wanakuja kulala kwa maana ya kukemp, usalama wao umehakikishwa huko vizuri na hatujawahi kupata tatizo lolote kwa wageni kuhusu swala la changamoto ya kiusalama. Lakini hata wanaokuja mchana usalama wao ni mkubwa, kwa maana pia tunashirikiana, tuko karibu na vyombo vya dola kwa maana ya polisi. Kama kuna changamoto zozote huwa tunawasiliana nao na wanakuwa wanatupa msaada wa karibu zaidi kuhakikisha usalama unaendelea kuwepo katika eneo hili.
Asante sana, labda ni kushukuru pia kwa maelezo ambayo yameshiba ya msitu huu. Labda nikupe dakika chache unadi huu msitu. Kwa nini mtu akija Arusha asiache kabisa kufika mahali hapa?
Amini wakaribishe watalii wa ndani na watalii wa nje kutembelea eneo hili, kwamba eneo hili liko karibu sana na mji wa Arusha. Tumesema ni kilomita 7 au 8 kutoka Clock Tower kufika eneo hili. Na eneo hili tunaliita Paradise of Arusha kutokana na upekee wake ya kwamba kuna haya maporomoko ya Napuru ambayo yana urefu wa mita 78. Ni maporomoko marefu kuliko yote yanayopatikana katika mji wa Arusha. Lakini pia utulivu wa mazingira yenyewe, kwamba mtu anaweza tu, pengine watu wengine wana stress au mtu mwingine akaja na familia yake wakatulia katika mazingira ambayo yamehifadhiwa vizuri, wakafanya pikniki huku wakisikia tu kelele za ndege na kelele zile za miti yenyewe, ule upepo, hali nzuri ya hewa, wakafanya na ile tafakari kwa maana ya meditation, pengine yoga, wakiwa katika mazingira tulivu. Kwa hiyo niwakaribishe waje wajionee Paradise of Arusha.
Okay, mtazamaji wa IAA TV, and now the adventure is coming to action. Niko na mwongoza wa watalii ambaye atatuongoza kitu gani kinafuata, tunaenda kufanya hiking. Nini na nini kitatokea pale. Mambo vipi?
Salama kabisa, tuko njema kabisa kabisa.
Unaendeleaje? Umejiandaa kunitembeza vizuri kabisa? Majina yako?
Naitwa Kelvin Francis Saitabau, hiyo ni local name, lakini jina langu kabisa ni Kilusori Lairumbaki Lukumai. Hapa tuko Meru Forest, tuna hiking. Tutafanya hiking hapa ya masaa 2, lisali moja kwenda, lisali moja kurudi. Lakini kwenye hiking yetu tutaona vitu vingi kama ndege, kuna nyani, blue monkeys, colobus monkeys, baboon.
Okay.
Tuna wish vyote vitokee ili tuvione, lakini pia tuna mimea tofauti tofauti kama unavyoona hapa karibu yetu tuna casuarinas trees, tuna pine, hizi ni man-made, lakini tuna natural trees. Tunavyoendelea kwenda chini tutaziona kama mahogany, crotons, vernonia, zote hizo tutazikuta huku ndani. Kwa karibuni sana.
Umesema hii miti inaitwaje?
Hizi ni casuarinas, lakini hii hapa ni giant vernonia.
Kasholini.
Hii hapa unaiona hapa karibu yangu kabisa. Hii ni giant vernonia.
Okay.
Sometimes tunaita bush toilet paper, ambao unaweza ukaitumia ukiwa sehemu kama hivi msituni, unaweza ukaitumia because it is very smooth like a toilet paper.
Da, kweli. Safi kabisa. Na hii miti imepandwa na nani?
Yeah, hii ni man-made.
Okay.
Casuarinas ni man-made, pine ni man-made.
Na labda mimea, kuna mimea hatari ambayo ina sumu labda mtu aki
Yeah, mimea ya sumu ni mingi sana ukiwa kwenye msitu, kwa sababu hata unapozungumzia Solanum incanum, jina lingine wanaita Sodom apple, ile ni poison, lakini at the same time inakuwa medical. Kwa hiyo inategemea na unatumiaje mmea huo.
Ndio huu hapa. Kuna watu wengine wanaita beef tree, inategemea na Casuarina. Yeah.
Hakuna matata, tupo kwenye nature na hapa wanapaita the nature paradise of Arusha, Meru Forest. Tunaelekea wapi? Napuru Waterfalls. Come with me.
Baboon Face Waterfall. Tutaiangalia vizuri, utaona sura ya baboon kwenye hii jiwe hapa. Inakuanzia uso ule vizuri kabisa. Iangalie vizuri, utaona macho, utaona pua na utaona mdomo. Ndio maana imeitwa Baboon Face Waterfall.
Kuna nyumba anatumia kama ule mawe
Inategemea, lakini mawe ya Tanga ndio mazuri kwa sababu inakuwa ina shine. Ya tunakuja, lakini kunakuwa na ugumu kidogo kwa sababu ya njia inakuwa haionekani vizuri, lakini tunapita hivyo hivyo, tunazunguka sehemu kama za nyuma huko tunaenda, lakini inakuwa very high. Kuna muda inafika huku magotini, huku hatupiti kwa sababu inakuwa ni yamejaa.
Eneo kama hili linakuwa limefunikwa na maji.
Kwa hiyo tutakuwa tunazungukia kwa nyuma kule tunaenda. Yeah.
Na msimu ambao maji yanakuwa mengi kama hivyo ni msimu gani?
Ni msimu wa mvua kuanzia mwezi wa 3, wa 4.
Za mvua. Masika.
Hapo maji yanakuwa ni mengi.
Mvua zile za mwezi wa
Ya, ile haina madhara. Mvua ya mwezi wa 9, mvua ya mwezi wa 12, hiyo haina madhara. Ya, lakini mvua kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 4 ndio kidogo inakuwa na madhara. Unaweza ukaona miti mingi imeanguka, inaanguka kwa sababu ya mvua ile kubwa. Upepo unapokuja na spidi, miti mingine inaanguka. Na hii ardhi asilimia kubwa ni miamba. Kwa hiyo roots haziendi chini sana. Yaani kuanzia hapa tunaingia zone ya tofauti. Huku inakuwa very cold. Ya, tofauti na tulikotoka. Isikilize vizuri, utasikia upepo wa baridi tofauti na kule. Hapa kidogo pamejiminya. Yeah. Pamebana.
Na waterfalls zenyewe kubwa ndio hii.
Waterfall kubwa ndio hii hapa, ambayo ndio Napuru Waterfall. Hapa ndio Napuru. This is Napuru Waterfall. You are allowed to take a little shower or to swim wherever you want. You are allowed.
Come on, let's experience the adventure, mtazamaji wa IAA TV. Na hapa tulipofika ndo tayari the Napuru Waterfalls ambayo inapatikana kwenye mlima huu wa Meru. Okay, mtazamaji wa IAA TV, leo The Adventure ilifanikiwa kufika hapa Waterfalls za Napuru na tumejionea mengi. Tumeona maporomoko mazuri, tumeona miti ambayo inatumika kama tiba, miti ya asili mizuri kabisa ambayo inatumika kama tiba kwa baadhi ya magonjwa kama vile obesity, kisukari. Tumeenjoy kabisa kuona hewa nzuri ambayo inapatikana mahali hapa. I hope umeenjoy ku experience the real adventure. Jina langu ni Anet Msemo. Till next time, and this is The Adventure. Ciao.